Kwanza nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu wa mbinguni. Watu wote wananifahamu, nimewahi kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mara. Mimi hapa lengo langu leo kuongea na waandishi wa habari. Ndugu zangu, nataka niseme hili. Nampongeza Rais Samia Suluhu Hassan sana, rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuona, kwa kusikia wananchi wake na kilio cha wananchi kuhusu umeme. Nampongeza, ametoa miezi 6 kwamba hakikishe umeme umerudi kwa wananchi kama kawaida. Mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nakupongeza kwa hili. Sisi wengine watu wanauza vitu vya umeme Tanzania nzima, na biashara ya soda ndio imeshamiri, biashara ya maziwa ndio imeshamiri kweli kweli, maziwa mgando, maziwa fresh watu wanafanya, lakini wengine wanatengeneza hata zile vitu vinaitwa barafu. Ni yani ukisema umeme imebeba vitu vingi sana. Kwa mfano wanaochomelea welding. Kwa hiyo rais wangu nakupongeza sana, na hii miezi 6 uliotoa najua itafanya kazi, na Mungu akubariki kwa hili. Mimi nakuombea tu Mungu wa mbinguni ambaye tunamuomba siku zote, na ndiye ametuweka tuko hai, ndio hata kuamuka tuwezi kusema tumeamuka na nguvu zetu. Mungu ndiye anatuamsha. Hata ukilala usiku, Mungu ukiamka asubuhi una afya njema, una sauti, unaongea, unasikia uko vizuri, ni Mungu wa mbinguni amekuamsha, sio sisi. Mimi nimefurahi sana kutoa hiyo miezi 6 umeme. Sasa nadhani miezi 6 ikiisha, mambo ya umeme katika katika haitakuwepo tena. Ya pili, ndugu zangu, tuendelee kumsaidia rais kwa kumsemea, tuendelee kumsaidia rais kumjibia mambo yanayosemwa. Na ni sasa hivi nimeamua sasa, wale ambao walikuwa wananidhihaki hata kwenye mitandao, hata wanitukane, mimi nitaendelea kumsemea rais. Juzi nilivyomsemea rais, mtu mmoja akasema, kwa nini nasema mimi ni nani? Kwani wewe hajui ni nani? Hajui mimi niliwahi kuwa kiongozi? Hakuna cheo ambayo sijawahi kushika kwenye CCM. Ni mwenyekiti wa taifa tu uko sikushika, lakini kuanzia ngazi ya chini, ubalozi mpaka mwenyekiti wa mkoa. Sasa nataka nishike ngazi gani? Nimekuwa mjumbe wa NEC. Sasa cheo gani imebaki CCM? Sio yote nimezishika. Unaniuliza eti mimi ni nani naongea? Kama mnashindwa kumsemea rais, kwa nini sisi msemee? Wananchi wa Mara, tuendelee kumuunga rais wetu mkono. Tuendelee kuhakikisha wale watu wachache wanaompinga rais wasiwepo katika mkoa wa Mara. Wale watu wachache ambao wanataka wao ndio wawe nao wao mkoa wa Mara na kusema inawashindwa, tusiwakubali. Unapochaguliwa kiongozi lazima uwe na uwezo wa kusema, sio uwe na uwezo wa majungu. Hata sisi wananchi huku wa kawaida, kwa sababu sisi sasa hivi tunamsikia ile miezi 6 aliyosema ya umeme, tumuunge mkono. Mheshimiwa Rais, mimi nakutakia kazi njema, nakutakia uendelee kuchapa kazi Tanzania, na tunaendelea kukuombea Mungu wa mbinguni aendelee kukunyoshea mkono. Lakini kwa kumalizia, naomba tu na wasaidizi wako wote tunawaombea, wasaidizi mliowekwa, sio kwamba wasaidizi wa serikali tu, wasaidizi wa rais ni kuanza kwenye wenye viti wa mashina mpaka juu. Msiseme watu wa serikali ndio waseme, chama mseme, kwa sababu rais ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, waziri mkuu ni mjumbe wa Chama cha Mapinduzi, spika ni mjumbe wa NEC, waziri mkuu ni mjumbe wa NEC. Hao wote wanamsaidia, lakini chama tukisema zaidi inasikika sana. Tuendelee kumsemea rais, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tusimwache rais afanye kazi mwenyewe, tusiwache watu wa serikali, tuwaunge mkono, tuwaseme, tuseme, kwa sababu hii utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi ndio rais akienda huko anasema. Siku moja rais alisema, nilikuwa namuona kwenye TV, kwa kweli nilifedheheka sana na nilisikitika. Mnamwacha rais mpaka anakwenda kwenye jukwaa. Viongozi wa CCM mnisaidie kusema, tuna kamati ya siasa, tuna viongozi, mnisaidie. Ile kauli iliniuma sana, mpaka rais asimame kwenye jukwaa aseme vile, ameona kuna udhaifu. Na kinachotuharibia chama hiki, majungu ndio imeharibu chama hiki. Majungu. Kama sasa hujui kusema, hauna watu, utaipandaje CCM ishinde? Kama wewe umekaa tu kwenye ofisi yako hutaki kutoka nje, kama wewe umekaa kwenye biashara yako hutaki kutoka nje, utamsemeje? Utakujaje? Wananchi wakikuona siku unakwenda kuwaomba kura, wanashangaa huyu ni nani? Utakiwe kiongozi waulize umepanda kwenye kocha ndiye nani?
Ndiye nani? Ndiye nani? Unatakiwa ukipanda unasikia mnong'ono uwanja mzima. Tuendelee kumsemea rais. Mimi nakwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, usiwe na wasiwasi. Kura mwaka 2025 ni yako. Wala weka utulie. Sisi vijana wako tupo. Ikiwezekana tutazunguka Tanzania nzima na kukusemea. Wala usihangaike na wale viongozi wa kamati ya siasa, viongozi ulio wao waache. Sisi tuko tayari kukusemea Tanzania nzima, na Mungu akubariki. Wote viongozi ambao wasaidizi wa rais, makamu wa rais, waziri mkuu na wengine wote, Mungu wa mbinguni awabariki na muendelee. Kule Zanzibar, rais wa Serikali ya Mapinduzi Hussein Mwinyi, naye unaona anavyochapa kazi na wasaidizi wake, makamu wake. Mungu aendelee kuwasaidia na msimame.